Na tukisalia kwa masuala ya afya ni kwamba wabunge wa mrengo upinzani wa Azimio sasa wanamtaka katibu wa baraza la mawaziri katika wizara ya afya Susan Nakhumicha pamoja na katibu mwandamizi katika wizara hiyo Mary Muthoni wajiuzulu iwapo katibu huyo ameshindwa kupigania pesa nyingi kuelekezwa katika wizara ya afya. Wabunge hao aidha wanasema mrengo wa Azimio unaunga mkono mgomo wa madaktari kwani serikali ya Kenya Kwanza imekataa kusikiliza vilio vyao.
Mgomo wa wahudumu wa afya ukitarajiwa kung'oa nanga kote nchini siku ya Alhamisi, wabunge wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi wanasema kuwa wanaunga mkono mgomo huo.
That the leadership at the Ministry of Health has failed spectacularly. That strike is now imminent. And for the avoidance of doubt, we stand in solidarity with the doctor and we demand that the government does whatever is necessary, first and foremost to avert the strike, but more importantly, to address the issues that the doctors are raising.
We have seen the budget of State House is bigger than money is going to the counties. We have seen the office of the deputy president, his resident, being renovated at a cost higher than the cost that was used to build, I mean, to put it up. So it is just wrong, immoral, actually amoral for what this government is doing. Can it avail money for doctors?
Critically, again, the consequences of this strike will have to be borne by the cabinet secretary in the ministry and her permanent secretary. In other words, the Kenya Kwanza administration will have to take responsibility.
Any government that respects itself must take care of its citizenry.
We believe that this government has got wrong priorities. It has got its priorities upside down. And if nothing is done urgently, the healthcare system is going to collapse totally. And that is something we cannot allow as members of the Azimio la Umoja One Kenya coalition.
Wabunge hao wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya Kenya Kwanza, wakihoji kuwa serikali ya Rais William Ruto imetinda kusikia kilio cha wahudumu wa afya nchini. Wabunge hao wakitumia muda huo kumkashifu katibu wa baraza la mawaziri katika wizara ya afya Susan Nakhumicha, wakidai kuwa hana weledi na tajriba ya kusimamia wizara ya afya. Hii ni baada ya mazungumzo baina ya wizara hiyo na viongozi wa vyama vya wahudumu wa afya kukosa kuzaa matunda yoyote.
Serious lack of leadership in the Ministry of Health, and I would want to call upon the Minister for Health and the Principal Secretary to resign because they don't have what it takes to run this ministry. The minister made a very silly mistake when the leadership of Doctors Union wanted to engage her on dialogue. Instead of meeting the leadership, she opted to call interns themselves to bypass the leadership, which means she lacks what it takes to engage, to lead such a serious ministry and as a trade unionist.
Tunataka kufikiria waziri akiwa mama anafikiria kutafanyika nini usiku wa leo baada ya saa 6, wamama wajawazito washikwe na uchungu wakimbie hospitali, hakuna madaktari. Wamama hawa tutawapoteza. Mama yule mtoto mdogo atashikwa na homa usiku aende hospitali kutafuta usaidizi, tutawapoteza. Idara hii imeweza kukosa mwelekeo, imedisappoint Wakenya wote, na hatuko tayari kama wabunge kuungana na serikali hii. Haiangalii mahitaji. Daktari ndio mtu wa kwanza amesoma masomo zaidi miaka 6 kati ya career zote, na yeye ndo analipwa mshahara wa chini. Utapata daktari anapanda bodaboda anaenda kuhudumia watu hospitali.
We believe in dialogue, we believe in consultation, we believe in literally engagement. But now, if you have a minister who is not aware or who is not able to engage, then there is a very big loophole in that ministry. When you go there, you'll find the PS is talking his own things, the minister is talking his her own things. They are not communicating. There is a very big communication lap between the office of the PS and the office of the minister. So nobody is delivering in that ministry. Instead, there is a serious fight. There are serious grouping in the ministry we can bring health sector down.
Viongozi hao wakitumia muda huo vilevile kumtaka waziri katika wizara ya afya Susan Nakhumicha na katibu mwandamizi katika wizara hiyo Mary Muthoni kujiuzulu, huku wakiwataka Wakenya kujiunga na wahudumu wa afya kuitaka wizara hiyo pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kuwajibika.
Na mama wote atakaye kufa Migori County akijifungua, na kukuhakikishia Ruto, hiyo maiti nitakufikishia State House uizike wewe ama ile wewe, manake ni chungu sana. Fikiria binadamu, maisha ya binadamu sio kitu cha kuchezea. Mbele ya Mungu yako siku ya hukumu utazungumza nini? Huchungi wanyama, huchungi hata binadamu. Kweli fikiria kama una wakati wa kufikiria. Mgomo huu uisimamishe, fanya kitu cha haki ya kutetea madaktari, kwa sababu hata wewe unatibiwa na madaktari, lakini una pesa unakimbia mahospitali makubwa. Wasiojiweza wanakuangalia, masikini wanakuangalia, na sisi wabunge tutaungana nao, tutaandamana, lakini jitayarishe, maiti zote za Migori County na kuletea State House.
So come midnight, As trade union leaders in this country, we are fully in support of Doctors Union to down their tools come midnight, and we want to ask Kenyans, if you want to fix the issues of health, let us support this strike once and for all. And at the end of this strike, the solution will be gotten. That solution will bring down the poor leadership in that ministry. We get the right people to run health, and the whole country will be healthy. But if we fail to support this strike, we will continue with ailing health system in this country forever.
A matter that should actually sit at the president's desk, because the buck stops with him. If our doctors are not able to work, if our hospitals are not going to be manned, if the emergency situations that are going to happen from midnight today are not going to be handled, it means that the lives of Kenyans are at risk. This is a crisis, and my thinking is that the president should actually take responsibility and deal with this matter if his cabinet secretary is not able to do so, and deal with it appropriately and with the urgency that it requires. If that does not happen, then the president needs to tell us that he does not know how to do his work.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.